Mapumziko kupisha FIFA break.
Timu si ina train.
Ina train lakini hakuna michezo ya ligi NBC. Niko na mchezo ambao unafuata ni tarehe 19 dhidi ya Simba. Zungumza na mashabiki wa Young Africans kipindi kama hichi, nini ambacho huwa kinafanyika?
Ah, wewe kujiandaa. Umenijaza. Bwana, tuna mapumziko hapa fupi kwa sababu ligi imesimama kwa sababu ya kalenda ya mechi za timu za taifa, na mapumziko hayo yamekwenda kuathiri tu ligi, lakini hayajatengeneza athari yoyote kwenye maendeleo ya timu yetu, kwa sababu timu bado inaendelea na mazoezi, na kama mnavyoona leo hapa Gymkhana tulikuwa na session ya gym na jioni tutakuwa na session nyingine ya kwenye pitch. Sisi Young Africans ni miongoni mwa timu ambayo wachezaji wake wengi wameitwa kwenye timu za taifa, timu mbalimbali za taifa barani Afrika. Kwa hiyo wao waliobakia waendelea na session zao, na tunaamini wale ambao wamebakia watafanya maandalizi mazuri, na wale ambao wapo kwenye timu za taifa, sisi kama wanachama na mashabiki wa Young Africans, cha kwanza ni kuwaombea dua wachezaji wetu wasipate majeraha yoyote kwenye kambi ya timu ya taifa. Hakuna kitu kinakata moto kweli kweli kama mchezaji ambaye anatoka mzima kwenye club anakwenda majukumu ya timu ya taifa anakwenda kupata injury. Ni kitu ambacho huwa kinakata moto kweli kweli, lakini kwa sababu hawa wachezaji wanatakiwa watumikie mataifa yao na pengine kwenye mataifa wapi mataifa yetu, hatuna cha kufanya zaidi ya kuwaombea dua wafanye vizuri na wa Mungu waepushe na majeraha, warudi wakiwa salama, waje waungane na wenzao, waendelee kuipambania klabu yetu. Hilo ndiyo neno langu la kwanza kwa mashabiki na ndiyo neno muhimu. Sasa hivi ni kipindi cha kuwaombea sana dua wachezaji wetu, Mungu awaepushe na majeraha kwenye majukumu yao ya timu ya taifa, warudi, dua ziendelee, tukatane pamoja, tutengeneze timu kwa ajili ya kupambania Young Africans.
Baada ya FIFA break, ratiba mliokuwa nayo ni dabi tarehe 19. Mchezo wa mwisho ni tarehe 15 wa timu ya taifa. Na hapo ndipo wachezaji watakapoanza kurejea kambini.
Yeah.
Na takriban siku 3 kama sio 2 kujiandaa na mchezo mkubwa wa Afrika nzima. Hii kwenu imewapa shida kwa namna ambavyo mmepanga ratiba zenu na wachezaji kurudi na maandalizi ya mwalimu?
Hii imekaa pande mbili eh. Waliopanga ratiba sio watu ambao hawajui mpira na sio watu ambao hawafahamu taratibu za mpira. Kila kitu kimepangwa ndani ya taratibu za football na kanuni zake na maelekezo yake. Football inasema mchezaji anatakiwa apishane masaa 70 na ngapi? 2, kutoka mechi moja kwenda mechi nyingine. Kwa hiyo kama ziko siku 3 mpaka 4, maana yake kanuni ipo pale pale. Changamoto kubwa ambayo watu huwa wanaisemea wachezaji ni kusafiri, kupata ile fatigue. Mchezaji labda anakuta mechi ya mwisho anacheza, let's say anacheza labda Mauritania au anacheza labda Libya. Ukiangalia connection ya ndege kwa jiografia ya Afrika, huyu player inabidi akae njiani kwa siku 2. Atoke pale a connect ndege labda aende Uturuki, akae labda masaa 10, 15, masaa 20 wakati mwingine, alafu ndio apate na siku nyingine arudi huko. Kwa hiyo kwa jiografia ya Afrika iko changamoto ambayo huwa inazalisha fatigue kwa wachezaji. Mchoko tunasema player anakuja anakuwa na mchoko wa safari, alafu anatakiwa ajiandae na mechi kubwa. Kwa kuwa jambo hili linafahamika na sisi kama club, idara yetu ya fitness imekuwa ikifanya mawasiliano ya karibu na wachezaji wote kuhakikisha wanalinda miili yao, na tunaangalia njia zote rahisi na nzuri kuhakikisha wachezaji hawa wanarudi salama na wanakuja kuitumikia klabu yetu wakiwa wako fit, tupate matokeo mazuri. Mchezo huo kama ulivyosema ni mchezo mkubwa barani Afrika, mchezo ambao Cameroon, Ivory Coast, sijui Togo, sijui Mali, kokote huku ambako wanajua kuhusu wachezaji wao ambao wanacheza hapa Tanzania, wataanza kuwa macho na kuufuatilia. Kwa hiyo tunaamini standard ya mechi hiyo ndio inatengeneza standard pia ya ligi yetu. Kwa wachezaji wakiwa fit, hawana majeraha, wataperform vizuri na ligi yetu itakuwa na mchezo mkubwa barani Afrika.
Yaani ukiangalia namba ya wachezaji ambao watani zenu wanatoa kwenda national na nyie mnatoa namba ya wachezaji wengi kwenda national. Kwa mantiki hiyo ni kwamba nyie mtakuwa na changamoto ya wachezaji kuwahi kufika wengi kuliko watani zenu ambao mnakwenda kukutana nao, na wao wana wachezaji wengi wapo kambini mpaka sasa tunazungumza, wale ambao wanaanza kikosi cha kwanza. Hii haijawatikisa?
Hapana, na wala sitaki kuizungumzia sana ikaonekana kama ni excuse Yanga tunaitafuta. Ndio maana nimekuelezea kwa mapana yake Nimekupa na mifano yake na nikakwambia nini kama club tunafanya kuhakikisha hawa watu wanafika na wanafika wakiwa wako fit. Mbungi itapigwa tarehe 19 tuseme inshallah, na nyie mtafurahi, wala msiwe na wasiwasi.